Hello wapendwa, leo nimetengeneza mchanganyiko wa matunda mbalimbali na yogurt. Na sasa mchanganyiko wangu wa matunda upo tayari kama unavyoonekana. Ili kujifunza jinsi ya kutengeneza mchanganyiko kama huu, angalia video yangu hii hadi mwisho ujifunze kutengeneza mchanganyiko wa matunda kama huu. YouTube inapatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hello wapendwa, leo nitatengeneza fruit yogurt. Huu ni mchanganyiko wa matunda mbalimbali ambao nitachanganya na yogurt na unaweza kula na familia yako na ukaenjoy. Hapa nipo na zabibu, hizi ni zabibu za rangi ya kijani, na pia nipo na zabibu nyekundu, na pia nipo na ndizi, hizi ni ndizi mbivu, na hapa nipo na maepo, haya hapa ni maepo, na haya madogo madogo haya ni maparon au wanaita mapeas, na hapa nipo na yogurt yangu. Sasa angalia video yangu hii hadi mwisho ili nikufundishe jinsi ya kutengeneza fruit yogurt. Sasa nimeshakata matunda yangu, haya ni mapeas na hizi ni ndizi nimezikata vipande vidogo vidogo, na haya ni maepo ambayo nimeyakata vipande vidogo vidogo, na pia nipo na zabibu za rangi nyekundu na nipo na zabibu za rangi ya kijani. Sasa nitachanganya mchanganyiko wangu kwenye hili bakuli hapa. Nitaanza kuweka maepo kama hivi. Haya ni maepo, nitachanganya kama hivi. Na kisha nitaweka ndizi. Hizi ni ndizi, nazo nitaweka kama hivi. Na pia nitachanganya mapeas. Haya ni mapeas. Unapomenya matunda yako ni lazima uyatoe zile tumba. Kama mapeas na maepo yana tumba zile za katikati ni lazima uzitoe. Na pia nitachanganya zabibu. Hizi ni zabibu za rangi nyekundu. Na kisha nitachanganya zabibu za rangi ya kijani kama hivi. Baada ya hapo nitachanganya yogurt. Hii ni yogurt yangu. Nitachanganya kama hivi hadi ichanganyike. Utakisia kiasi ambacho unapenda. Kwa hiyo hapa nitachanganya taratibu mpaka matunda yote yachanganyike na hii yogurt kama hivi taratibu.